Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Operesheni ya kuwatambua na kuwahakiki hao waliochukua vitambulisho itafanyika mara baada ya kumaliza kuvitoa vitambulisho vyote 8,000, 5,700. Kwa hivyo vimebakia kama 2,700 vilivyotengwa kwa ajili ya jiji la Arusha. Kwa hivyo wala msio na wasiwasi. Kuna watu tumeshakutana nao na data zao tunazo. Kwa siku wanaondoka na 400,000 pale, anaondoka nazo. Kwa hivyo ukipiga kwa siku 30 ni kama milioni 12. Kuna watu kwa pesa hizo hizo wamejenga nyumba mbili Morombo pale, tumezungumza na huyo ana kitambulisho. Kwa hivyo tutawahakiki pia na biashara zao tutazihakiki. Sio kwamba ili tutakuwa tumemaliza. Ngoja tuvigawe vyote, tutakaa one week, wiki moja, alafu tutapita sasa kumwangalia kwamba wewe umechukua kitambulisho. Sasa tutapiga hesabu ya vitu vyake pale kweli akiuza. Na kama yeye atakuwa ananunua dukani kule, tuambie atupeleke kwenye hilo duka analonunua. Je, anakatiwa risiti ya EFD? Na kama hakatiwi risiti ya EFD, basi atakuwa yeye anamsaidia muuza duka kuuza biashara zake nje. Kwa hivyo tutadili na yeye na yule muuza duka, na mwenye duka.
Sheria iko wazi na taratibu za uchukuaji vitambulisho. Kwanza kabisa, kabla mtu hajachukua kile kitambulisho, timu yetu ya wataalamu, maafisa biashara pamoja na wataalamu kutoka TRA, tumekuwa tukielimisha wale wafanyabiashara kwamba ni nani anayestahili kuchukua vitambulisho vya machinga. Taratibu ziko wazi, ni kwamba ili uweze kuqualify kuchukua kitambulisho cha machinga, kwanza unatakiwa usiwe na TIN namba, usiwe na TIN namba ya biashara. Pili, unatakiwa usiwe na eneo rasmi la biashara. Kwa mfano kama mtu una duka, hilo ni eneo lako rasmi la biashara. Au kama una kibanda ndani ya soko, una meza ndani ya soko, wewe sio machinga kwa sababu tayari una eneo maalum la biashara. Wewe hustahili kuchukua kitambulisho cha machinga. Tatu, ili uqualify kuchukua kitambulisho cha machinga, mauzo yako kwa siku yanapaswa yasizidi shilingi 10,800. Nasema mauzo, sio mtaji. Mauzo yako kwa siku yasizidi 10,800 na mauzo yako kwa mwaka yasizidi milioni 4. Si mtaji kwa mwaka, ni mauzo. Yaani unapouza leo, umeingia dukani toka asubuhi, umeuza 200, 300, 800, 1000, 2000. Unapoondoka ile saa 4 usiku au saa 2 unafunga duka, mauzo yako yasiwe yanazidi shilingi 10,800 kwa siku. Inawezekana kwa siku usiuze 10,800, unaweza ukauza zaidi au unaweza ukauza pungufu, lakini ile average tujikute kwamba average yako, yani wastani wako wa mauzo usizidi shilingi 10,800 kwa siku. Na kama yeyote ambaye amechukua kitambulisho nje ya utaratibu huo, ina maana hakitamsaidia kutokulipa mapato halali ya serikali. Wewe kama una duka, una tini, una leseni na umechukua kitambulisho, hicho kitambulisho hakitakuzuia kulipa mapato halali ya serikali. Na tukikukuta nacho, ina maana tutakuchukulia hatua kali za kisheria, kwa sababu kuna fomu umejaza mwenyewe ya kujikomiti kwamba maelekezo uliyotoa pale kwenye ile fomu ni sahihi. Kwa hiyo tukikuta nacho kinyume na maelekezo ambayo ulikuwa umeelekezwa, ina maana kwamba umedanganya. Unastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani. Tangulia kusema kwamba kabla hatujatoa kitambulisho, tumekuwa tukitoa elimu kwamba ni nani anayestahili kupewa kitambulisho cha machinga. Vigezo vyote tumekuwa tukivitaja. Sasa watu kwa ukaidi wamekuwa wakivichukua vitambulisho hivyo kwa nguvu. Sasa kwa sababu yeye anajiaminisha ni machinga, ni nini kitakachosema yeye sio machinga? Tutakapofika kwenye ukaguzi tutadhihirisha kwamba wewe, kulingana na biashara unayofanya, wewe sio machinga kwa vigezo ambavyo vimewekwa kisheria. Issue sio kuhakiki vitambulisho vyote. Sisi tunachopita ni kupita kwenye biashara. Tutapita kwenye biashara, mtu atasema tunamkuta na duka, anasema mimi na kitambulisho. Ni makosa amechukua, hakutakiwa kuchukua. Kwa hiyo kuwa una duka, una kitambulisho cha machinga akikusaidia. Kile kitambulisho kitakusaidia kama una duka sawa, una biashara labda unauza huko barabarani, kitakusaidia huko barabarani, lakini si katika sehemu yako ya biashara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.